Kaunti ya Kilifi imeweka lengo kubwa la kukusanya shilingi bilioni 2 katika mapato mwaka huu kupitia kampeni ya uhamasishaji wa ulipaji ushuru. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Brenda Nyongesa, Gavana Gideon Mung'aro ameapa kuchukua hatua kali dhidi ya wakwepaji ushuru ili kuimarisha ustawi wa fedha za kaunti.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro amezindua kampeni ya wiki moja ya uhamasishaji wa ulipaji ushuru. Hatua hii inalenga kuhakikisha kuwa biashara na wawekezaji wanatimiza wajibu wao wa kodi kwa lengo la kukusanya shilingi bilioni 2 mwaka huu.
We want to check the revenue that is paid paperless, number one. Yeah. Number two, this team will be doing different exercises. One of it also is to collect data on some properties which are probably not even recorded in the county or have not been paying their rates. Yeah. So we are saying that every place they will go, one, they will check every bill. Those who have defaulted on things or they'll be found that they are using fake papers, they'll go to court. The officers will have bonds. They will give you a bond and you'll appear in court.
Kwa mujibu wa waziri wa fedha kaunti ya Kilifi Yaye Shosi, kaunti ya Kilifi inaweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 4 kwa mwaka. Anasema kuwa mfumo mpya wa kidijitali wa ulipaji ushuru utawezesha kufikia lengo hilo.
This year we are targeting to achieve 2 billion. But the reason why we are having this RRI, that's the Rapid Results Initiative, is to ensure that all officers go to the ground so that we are able to cover that gap and meet the set target of 2 billion. But to be honest, the potential for Kilifi is not even 2 billion. It is 4 billion. If we are all serious about this revenue collection, our true potential is 4 billion. We are now digitized, and that is why we want to give that e-service the full support. You see, that's the service provider. It's not the role of the service provider to enforce. Enforcement is our responsibility as the county government.
Maafisa wa kaunti watafanya ukaguzi Kilifi ili kuhakikisha uzingatiaji wa ulipaji ushuru na wakwepaji wanakabiliwa na hatua za kisheria ikiwemo kukamatwa na kufikishwa mahakamani. Wakati huo huo, waziri wa elimu na teknolojia Kilifi Felkin Kaingu ameunga mkono juhudi hizi akisema kuwa mapato zaidi yataimarisha miradi muhimu hususan sekta ya elimu inayohitaji bajeti ya hadi shilingi bilioni 1.6 kila mwaka.
But as a department, I think I'm one department which is a big consumer of government resources. 2 billion, 1.5 billion is a lot of money, but we are saying if we can work together as a government, we can achieve these targets so that our programs can run without any hitches.
Kadri kampeni hii ya uhamasishaji inavyoendelea, wakazi wa kaunti na wamiliki wa biashara watasubiri kwa hamu kuona jinsi juhudi hizi zitakavyoathiri utoaji wa huduma na miradi ya maendeleo. Brenda Nyongesa, Runinga ya KU.